Tukizungumzia swala ambalo unasema kitaalamu unasema of course tuseme kwenye lugha ya Kiingereza anasema encroachment, kwa maana uvunjifu wa ule utaratibu. Tumemwona hapo mmoja kati ya wachezaji akaonekana kama ameingia kwenye box mapema, lakini kwenye hizi taratibu kuna mpigaji kuvunja taratibu au upande wa mpigaji kuvunja taratibu na kunufaika. Kuna upande wa mpigaji kuvunja taratibu bila kunufaika. Kuna upande wa mzuiaji kwa maana ambao wanapigiwa penalty kuvunja taratibu na kunufaika, na kuna upande wa wazuiaji kuvunja taratibu na kutonufaika. Kwa tukio kama lile kile kilichotokea, maamuzi gani ambayo labda pengine tulipaswa kuyaona sasa yakichukuliwa, kwa sababu ambaye alivunja utaratibu tunasema ni mchezaji wa timu ile wa upigaji na walinufaika by the way, kwa sababu walikwamisha mpira wavuni.
Ni mpigaji. Sahihi.
Au ile tafsiri inakuwaje? Au mwamuzi inawezekana alitafsiri kwamba licha ya kuvunja utaratibu hakunufaika, labda hakuchangia, hakuathiri chochote, au inakuwa vipi pale? Kwa sababu hatukuona action nyingine yoyote ambayo ilichukuliwa.
Kama ule mpira ungeigonga post na kurudi na kumkuta mchezaji yoyote ambaye angeenda kunufaika na ule mpira kwa upande wa timu wa mpigaji, moja kwa moja mwamuzi kama angeliona lile tukio ingekuwa ni madhambi. Lakini kama mpigaji ameenda kunufaika na lile tukio, moja kwa moja mpira ukaenda wavuni, mwamuzi anaangalia uwezekano wa yule mchezaji ambaye ameingia ameenda kunufaika na nini, ukiondoa yule mpigaji.
Sawa, sasa na hapo hapo kwenye hili tukio nikimtazama mwamuzi position alipokaa, si ndio? Na pale ambapo anaangalia labda kwenye sasa nani ambaye anapaswa huwa kuwa kwenye utaratibu wa kawaida, Faraji pamoja na Diotrape.
Aliutazama sana.
Mwamuzi yeye ndiye ambaye anataka kuhakikisha kwa maana wachezaji walioko nyuma ya mstari hawaingii kabla, au ni mwamuzi msaidizi anapaswa kuwa kwenye eneo ambalo anaangalia utimilifu wa pigo lenyewe? Kwa sababu nikiangalia pale position ilipo sioni nafasi ya mwamuzi kuona kama kuna mtu atavunja utaratibu huku nyuma.
Wote. Mimi naona kwanza makosa yameanza kwa mwamuzi wa kati kulisogelea sana tukio.
Okay.
Mimi na ufuatiliaji wangu naonaga mwamuzi anasogea kidogo.
Ya, sasa achana kuona twenzetu kwenye kanuni tu, kanuni zinasema nini? Kwa sababu
Wote wawili wanapaswa kuangalia tukio. Wote wawili, mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni, kwa maana washika vibendera, wote wanapaswa kuliangalia tukio, lakini hasa ni waamuzi wa pembeni, kwa sababu mwamuzi wa kati macho yake na akili yake anataka kuliangalia lile tukio la pigo la penalty kwa kumwangalia golikipa asisogee kwenye mstari wake na kumwangalia mpigaji asilete ile dhana ya kutishia kabla ya kwenda kuupiga mpira.
Okay.
Kwa hiyo akili ya mwamuzi wa kati moja kwa moja huwa ana focus katika hayo mambo mawili, kwa mpigaji na golikipa asivuke ule mstari wakati anaruka katika utoaji wa mguu.
Ah, sawa.
Zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.